KASACO TV. We make it happen.
Hey, yo, piano water. Easy MR. RAM Rapper on the this track now. Jamal boy. I got you, Mr. City R Brother Monde. Ngasa Sony, Zebro, Zebro. Danger Boys.
Piano baby.
Let's go.
Namdandia japo wanampandia fresh, wanajisikia bedroom tukiingia. Namkazia afu namkumbatia, kisha najiachia, mtoto ananiangalia. Nisipomwona na feel vinoma, masnitch huwa wanahona noma, wanashangaa kutuona kila kona. Mtoto amedamshi kinoma noma. Nikikucheki ndo kwanza unanipa stress, njo kwangu upesipesi, huwa achie tetesi. We mwendo kasi kwa nawe naona chance, tukimaliza hii verse tunaenda zetu kunywa Pepsi. Cash cash love ndo nitakupatia, tusubiri night maana nimekuifazia. Usishushe neti laba ushushe pazia, takupetipeti taki kunikazia. Kitani kote wanapiga saluti, mimi ni kingi we ni queen, lazima wapige magoti. Kwenye gemu yote naweza kote kote, usishindane na mimi utaishia kwenye tope. Miso densa japo napenda yope, wowowo zikipita si tunaitaga tope. Sina wallet nafikaga kote kote, mi ndo bingwa wa kucheza ile iyo kote.
Lazima mdate tukiwafikia, tukiwafikia, lazima mkache tukishaingia, tukishaingia. Amsha, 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 amsha.
Okay. Mwenye mapenzi ya kweli sio mwingine ni wewe, nishakwambia ukweli cause nabidi unielewe, na vile ulivyombika sifa zote kwako wewe, na kusubiri moyoni fanya fast usichelewe. Oh dali kwako sitokuwa mkali, I just wanna marry, kama nimekosa I'm sorry, don't worry, komiteri na singe tuskari, yani hatari uko shwari, wanatutaga mafisi Apoa. Yani pisi ukitudisi tunang'oa, amna jinsi nikikukisi na jisi niko fiti, acha nikate tiketi maana wendo city city city. Yuso oti we inama shika iyo goti, nipelekeshe uni control kama ni monti, we wa moto kwenye joto staki iyo koti, we mtoto na nikosho kini peti peti, wenye tari you so good usiwasikize wale, tubambe bambe tuvume vume tuvae sare sare, wacha tuenjoy maana hivya vikukwaga kale, tuchekeche penzi letu tupige mishale.
Lazima mdate tukiwafikia, tukiwafikia, lazima mkache tukishaingia, tukishaingia. Amsha, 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 amsha.
Iskunda Chaga what up? Ladies and gentlemen, I'm back rapper. R.I.P. Mr. Ram Rapper Danger Boy. Jamali Boy.
Asante kwa kuichagua Kasaco TV Official Roycan _255. Ngoma inaitwa Amsha Popo, anaitwa Ram Rapper, na leo bana tumeamua kudondoka naye hapa kati. Namna gani vipi? Tukaeka watu ama nini? Karibu sana kwenye show mzee wangu.
Ni asante sana, nimeshukuru sana.
Au vipi? Hivi tuanze kwanza na hii hapa Amsha Popo. Kwa nini kwanza Amsha yani?
Yeah, idea ilitokana na vitu tulitamani kuzungumzia watu kadhaa, yani tuwaoneshe vibe fulani, lakini mshikaji fulani ambaye tulifanya naye akaamua tuiweke kwenye kimapenzi alafu iwe na ubabe fulani. Yaani sky kimaba sana kivile, no. Yaani kama watu wenye kula bata hivi.
Ndio naambia bebe yako wewe aema amsha bana.
Ya amshe popo.
Amsha popo.
Ndio maana kuna mistari pale anakuambia usiku, yani ile ya asifunge sijui nini pazia si nini, ya achie neti tu ikae wazi ili watu wakaliamshe.
Nini? Au vipi? Sema ni goma fulani hivi ambayo ina ka vibe cha aina yake, licha ya kwamba ni ya muda, lakini kuna namna ukisikiliza kuna kitu bado unakifeel, right?
Ya ni kama miaka 3 sasa hivi toka nifanye. So ni ngoma ambayo ukisikilizisha mtu yote tu muda wote ule anahisi kama imetoka jana.
Yeah, imekaa imetoka jana ya.
Ya, lakini kitambo sana. Hapo nikiwa sijui na miaka mingapi, yani nyuma sana, zamani kidogo.
Unahisi ina nini yani? Kwa nini yani kila mtu akisikiliza kuna namna ana bang, ana vibe nayo?
Mimi nafikiri upande wangu ni kwamba kuna utofauti ya watu waliofanya na mionekano yao tofauti. Yaani kuna watu hata ukiwaambia wanangu ngoma yangu hii, aamini. Yaani akichungulia anasema, kweli? Mpaka mtu mwingine kuna kipindi kuna mshikaji fulani aliwahi kuni DM kwenye Facebook yangu mpaka nikamtumia video kipindi nipo studio. Yaani alikuwa haamini kama naweza nikafanya kitu kama hicho. Kwa lina msha fulani alafu lina vibe la nje kidogo tofauti na maeneo ya, na lina sound kimjini zaidi.
Okay.
Yeah.
Ndio Unahisi ndio kitu ambacho kimeibeba mpaka leo?
Ya, na uandishi pia, uandishi, beat, mixing ilifanyika vizuri japo tulikuwa bado wadogo sana.
Yeah.
Unajua unapofanya kitu alafu baadaye ukaja ukakisikiliza, unaweza ukatamani kuwe na mabadiliko fulani. Lakini hivyo hivyo ni kizuri.
Okay.
Yeah.
Natamani kujua ukiwa kwa watu huwa unajitambulishaje?
Okay, yeah, mi inategemeana, lakini nikiwa kwenye upande wa sanaa napenda kujitambulisha kama Mr. Ram Rapper D Danger Boy RIP.
RIP?
Yeah.
We.
Sina jitakia mema lakini.
Kwamba
Rest in peace Ram Rapper. Kwamba nitulie ni kwa wema.
kwa hiyo inakuwa rest in peace.
Yeah, yani Mr. Ram Rapper RIP, yani ina maana najitakia mimi mwenyewe wema kwamba nitulie kwa amani.
Hapa duniani au huko mbele?
Sina popote yani, unajua duniani unaweza ukatulia na mbinguni pia hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi najitakia kabla hawajanitakia, mimi najitakia kwanza binafsi.
Kabidi. Sema kuna namna watu wanaipa tafsiri mbaya, kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa na jamaa wangu mmoja tulikuwa tuna chat and then akawa amenitumia voice note akaniambia, wewe sikia mwanangu, hapa kuna kitu umefanya mwanangu, yani umetisha sana, yani Mungu akulaze mahali pema peponi.
Yeah. Oh. Alikuwa anakutakia mazuri.
Nilikuwa na bibi mkubwa akamwambia, wewe amwambie afe peke yake.
Kitu gani? Ah, no, unajua kuna watu wamekaririshwa vibaya. Umeelewa? Yale ni maneno ya Kiingereza. Ukija ukichukulia tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba pumzika kwa amani. Haijamaanisha kufa wala nini. No. Sema watu wamekariri katika engo hiyo. Kwa hiyo unaposema RIP Mr. Ram Rapper D Danger Boy, watu wana wewe dogo vipi wewe? Ambia no, najitakia tu ni mema. Ni design yangu nilivyoamua binafsi.
RIP.
Ya RIP. Japo kuna ka design kingine kana ile Wembamba Classic Real Model, yani WCRM ile ya kwangu.
Sema Kwa kuna WCRM pia.
Binafsi hiyo ni kitu changu binafsi ambacho unajua sisi watu wembamba tuna vitu vingi. Kwa hiyo tuna ya kwanza jikubali kwamba wewe mwembamba, alafu yani ujipe maujiko.
Vimbaumbao.
Ndio ile yani Wembamba Classic Real Model, yani kimodo fulani la chembamba.
Wenye
Ya kwa
Chama chako sasa hicho.
hii naitamani sana, yani siku moja yani iwe ndo kama kalebo fulani hivi au kawakilishaji
Watu wenye afya ndogo.
sisi wembamba. Wanene hawa, yani hiyo kitu kwa wanene haiwahusu.
Okay.
Hii ni sisi wembamba. Ukiwa mnene yani kwenye lebo yangu hiyo hauingii.
Okay.
Yaani katika moja ya sharti ni kukuangalia, wewe mnene au mwembamba?
Wanajua wewe huna nyama za kutosha.
Ya, wewe mwembamba, yani hapo ndo unakuja.
Natamani kujua pia ili kuwa kuwaje mpaka wewe mwenyewe ukaona kwamba okay, sasa hivi ninaweza nikafanya muziki.
Okay, yeah, fresh. Unajua mimi nilianza game kitambo sana. Nilikuwa bado na miaka midogo 2015. Kipindi ninafanya ni kipindi ambacho tulikuwa tuna changamoto kubwa. Moja support, pili studio zilikuwa hazimo. Kwa hiyo kuna design tulikuwa tukipata beat tunaziita mento. Kwa unachukua beat simu mbili unaweka beat hivi na simu nyingine kuna rekodi.
Mega.
Alafu unajifanyia fanyia ujinga ujinga wako pale, unajikuta mwamba. Sasa kipindi nimeendelea zaidi tulikuwa shule. Kuna mshikaji akanambia, mwanangu, kuna mshikaji fulani ukienda atakunyoosha vizuri. Na kweli nilivyoenda mshikaji akaninyoosha. Unajua sisi marapa, anakuambia pita huku pita kule. Kwa hiyo nilivyoenda mshikaji akaninyoosha, alafu tukafanya hiyo kitu. Tulifanya, kuna ngoma ya kwanza nilifanya ilikuwa singeli. Mle niliimba afu nikarap.
Okay.
Sema tu bahati mbaya mimi si mzuri kwenye kuimba, lakini unajua singeli. Singeli sauti haikaguliwi wala nini. Yaani wewe unaenda tu hivyo hivyo ili mradi maneno.
Kuna namna inabidi ukimbie nayo tu.
Kwa hiyo baadaye tukaamua tukafanya ngoma kabisa serious ambayo ndio hiyo Amsha Popo. Humo tumefanya mtu tatu, akiwepo mimi, kuna mshikaji wangu anaitwa Toto Rapper na mshikaji mwingine Jamel Boy. Sasa hivi yupo Mamtoni. Ndio tulifanya. Kwa hiyo baada ya hii ngoma, na ndio ilikuwa ngoma ya kwanza mimi nafanya nikiwa serious zaidi. Ya, tumeingia studio na ndio ilikuwa the first day naingia studio ya serious. Maana studio zangu nilizokuwa naingia za nyuma studio simu zile.
Inabidi ukutane na simu.
Mshikaji tu ana viprogram zake nini, anakuchezeshea kidogo, ya unaweka pale unajiona wewe mwamba, umemaliza.
Voloko zile.
Unaimba verse mwanzo mpaka mwisho, ukikatisha umeharibu kila kitu.
Basi.
Kwa hiyo ikawa hivyo, ya tukafanya ngoma.
Inabidi uanze moja.
Kilichonisababisha kuamini ni pale unapokuwa unampa mtu. Kwanza unavomsikilizisha mtu, yeye mwenyewe unamsikilizia ni kwenye comment zake. Anambia mwanangu, hii kitu kweli umefanya wewe? Naambia ya nimefanya.
Umeandika wewe kweli?
Akamwambia do mwanangu mimi siamini kama ni wewe. Hebu nionyeshe hata video clip kidogo. Unamuonesha. Yani mpaka anashangaa, anaona, kweli. Au nikaanza kujiaminisha katika hilo, nikaona ya poa. Sema bahati mbaya Katika pita pita za kundi, mambo ya shule nini yakatuchelewesha kidogo.
Mm.
Ya, mpaka muda huu hatujasikika kivile, lakini tuna vitu vyetu vipo ndani.
Okay.
Yeah.
Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Binafsi na nyimbo tu nyingi, ila ambazo zipo ready ni kama 5, japo sijaingia studioni.
Mm.
Na manyimbo mengi tu ya ma All Star ya watu mumu safari, sijui vifo, nimefanya fanya kidogo kwenye makundi, nimefanya japo sijakaa sana kwa sababu makundi kidogo kuna vitu fulani unavikosa, ya userious unapungua kwenye kundi.
Mm.
Kwa hivyo, ila kuhusu binafsi ni ngoma kama 5
Ambazo umezifanya peke yako.
peke yangu ya zipo ndani, yani ina maana tu nikipata mtu yani wa kunisupport ile nini, tukiamshe mimi na kesha studio tunazimaliza.
Ambazo zipo tayari. Zipo store. Mm. Mm. Inabidi.
Yaani tunafanya kama hivyo.
Mm. Ni jambo kwa sababu umeniambia umefanya kwenye hizi ambazo wanaziita All Star na wewe umekuwa ukishiriki.
Yeah.
Ni changamoto ipi ambayo umekuwa ukikutana nayo kutokana na mziki ambao unafanyika kwa hapa na wewe unachokifanya?
Ya, changamoto ni kwamba wanataka ukirapu kwanza, urapu kama wanavyorapu wengine, yani kwenye mapua ile sijui unabana kama unataka kujinyea.
Mm.
Yaani unafuga ni mpaka tumbo lenyewe linasema, "Oh, jamani niachie."
Mm.
Umelasami hiyo moja ya changamoto.
Mm.
Pili ilikuwa ni kwamba wewe unaingia studioni pale kwenye hizo All Star hauna jina.
Mm.
Yaani watu wanashtuka kwanza, mshikaji naye anafanya.
Nani nani?
Umeelewa?
Mm.
Wanakusubiria. Yaani pale wanakaa wanatega masikio yao.
Nasikia atafanya nini?
Wanakusikilizia yeye atafanya nini.
Mm.
Alafu kingine unachokifanya unajikuta wewe umefanya tofauti na wao.
Mm.
Wao wanapita hivi alafu wanapita hivi, wote wanabaki na dua. Wanasema, mshikaji vipi?
Mm.
Changamoto nyingine ilikuwa yani ni kama kaubaguzi fulani kwenye studio.
Mm.
Na kelele nyingi, kelele nyingi, uandishi mdogo. Yani unakuta wengi kelele kelele, lakini uandishi wao mdogo sana. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Nyingine unaweza ukaingia studio kama hivyo hizo All Star, unaingia asubuhi, unatoka mpaka saa 2 ya usiku. Alafu mbali na hivyo ukija kesho mara unasikia sijui kuna verse za kina fulani zimetolewa. Alafu hapo unakuwa na mashaka, ukijiangalia wewe bado underground.
Mm.
Unasema vipi nitakuwa nimetolewa nini au vipi?
Kuna namna ya kwangu itakuwa.
Unaisikilizia ngoma kabla hujaenda kushoot.
Mm.
Unasikiliza, nimebaki.
Mm.
Sasa dai hapo fresh. Unaamsha kule. Umeona ndio changamoto, yani zipo nyingi.
Mm. Imewahi kukuta hiyo kwamba kwenye baada ya wote kuingiza vocal na nini ikafika kwenye mchujo ya kwako ikatolewa?
Haijawahi kunikuta. Yani for real, yani kiukweli uandishi wangu au design ninayoifanya huwaga inamfanya hata yule anayekagua sehemu yangu kwanza anastuka kwanza, anasema nani huyu mshikaji?
Mm. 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 Mm.
Akisikilizia anasema mwache mwanangu ataua.
Anajua.
Ya imepita hiyo. Yani kuanzia producer na anayekagua pia.
Mm.
Kwa hizo changamoto za kutolewa sehemu zangu ama sijawahi kukumbana nazo.
Mm.
Japo muda huu mimi sivitamani kwa sababu nahisi kama ni utoto fulani hivi, tunaendekeza utoto.
Mm.
Ya.
Kwamba sasa hivi ikitokea yoyote ambayo inahitaji watu wengi uwe hutokei.
Mimi sifanyi kwa sababu tunavyoipeleka hii game tunapopeleka, yani game tunaipeleka vibaya kwa sababu inakuwa tu mtoto wa bosi yani akizaa nyimbo, akitambaa itatokea hata mtoto akitambaa tunapiga nyimbo, akianza kuongea tunapiga nyimbo.
Mm. Mm. Nyimbo.
Umeona eh? Yaani unakuta wasanii wengi sasa hivi wanasikilizia tu, kuna vipi, kuna mshikaji anataka kwenda nini mamtoni nini, tufanye ngoma, umeelewa?
Mm.
Au kuna mtu kafa maarufu nini, tufanye ngoma. So mimi nahisi kama ni utoto fulani.
Mm.
Kwa bora tu madude ya All Star nimeyafanya, najua raha yake, madhaifu yake.
Mm. Mm.
Ya, japo nilikuwa nayapenda kuyafanya kwa sababu tu ya kunipush, lakini mwisho nimeona no, utoto mwingi.
Inabidi tuyaache.
Ya, niache.
Okay. Kwa upande wako sasa nataka nichukue hii kwa upande wako.
Yeah.
Kutokana na malezi uliyoyapitia mpaka hapo ulipofikia, umewahi kuitafsiri sanaa kama uhuni?
No, mimi sijawahi kuitafsiri sanaa kama uhuni. Sema shida ni moja.
Mm.
Mtu anapoingia kwenye sanaa akaguliwe.
Mm.
Kwa hiyo wanaingia wote, wauni, watu wazima, umeelewa eh?
Mm.
Shida inakuja moja.
Mm.
Muuni anasikika zaidi.
Okay.
Alafu mtu mzima anakuwa hapati na yani fursa kubwa.
Mm.
Kwa hiyo na hii inatupa shida sana sisi ambao tupo underground, hata kwa wazazi.
Mm.
Wanaamini kwamba mtoto akianza tu muziki ndio uhuni umeanzia hapo. Umeelewa eh? Na wakati kumbe sivyo.
Mm.
Kuna watu ambao wana akili zao, wamesoma na wanafanya muziki mzuri.
Mm.
Kwa hiyo shida ni moja tu, ni kwamba katika kuingia kwenye sanaa kuna anayekaguliwa kwamba huyu akili zake kweli timamu.
Mm. Mm.
Sasa hivi mpaka watu machizi sasa hivi wanaimba na wana trend bro.
Mm.
Kwa Ni kama hivyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa waangalie vichwa vya watu.
Mm.
Kweli hatukatai, unaweza ukafanya vitu fulani hivi burudani fulani, umeelewa?
Mm. Yeah.
Lakini wakajua au ni burudani za mtu mzima.
Mm.
Yeah, huu ni pia sidhani kwenye game ano, japo
Mm. Mm.
vipo tabaka zote, watu wa R&B sijui ndo wanaoimba bwana pua, mimi napenda kuwaita sisi watu wa hip hop.
Mm. Ngumu sasa hiyo.
Yeah, na sisi ndo wauni wabaya tukiamua, kwa sababu sisi tunafanya mpaka kero.
Mm.
Ila mi sidhani kama nitakuwa kwenye engo hiyo.
Okay.
No, mi nataka nifanye mziki mzuri, watu wakinisikia, hata mzee pia anisikilize.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo tukutoe kwenye engo hiyo ya wahuni.
Ila wakijichanganya na mimi naingia mumo.
Unaona unakuwa muhuni.
Amna kwa muda fulani, yani naifanya kisana.
Mm. Mm.
Nikiwa nje mi sipo hivyo.
Mm.
Yaani mfano kama kwenye video nafanya kauni fulani.
Mm.
Lakini sio kivile, mimi siendekezi hivyo vitu, siviendekezi kwa sababu kuna vitu vingi vya kuimba au vya kurap.
Mm. Mm.
So uni wa kiasi fulani hivi wa kijinga. Kuna uni fulani unaweza ukaufanya ukaonekana mwamba na wengine wakasema huu ujinga huu.
Mm. Maana anazingua tu.
Yeah. Anazingua mshikaji. Kwanza inaonekana ana madini kichwani.
Mm.
Yaani mpaka nafikia ana rap design hii, ana chochote kichwani, yaani upepo.
Mm.
Yeah, kama hivyo.
Umeniambia huwezi ukafanya nyimbo za ambazo zinawahitaji watu wengi, All Star wanaita.
Yeah.
Ni nyimbo za aina gani nyingine ambayo mtu akija akikutag kwamba mfanye collab unaweza nipishe?
Mi napenda sana kuzikataa aina sijui tatu.
Mm.
Nyimbo za kwanza za mtu ambaye anaenda mamtoni, safari zile, mimi sifanyi.
Mm. Okay.
Nyimbo za mtu aliyekufa sifanyi.
Mm.
Kafa Kanumba, ulisikia nani kaimba? Ulimsikia Alikiba akatoa ngoma eti kisa Kanumba kafa?
Ana hapana.
Au Mondi?
Na
Hamna. Hizo sifanyi.
mm.
Uzazi pia. Sijui mtoto wa bosi, sijui nini, mimi hiyo sifanyi. Mimi namshukuru tu Mungu, nampongeza bosi kwa mdomo basi.
Mm.
Kuingia niumize kichwa kwa Ndavis tena sijui karabu nini, no.
Mm.
Utoto. Tunaipeleka sana vibaya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni hizo tu ambazo huwezi ukaimba.
Siwezi nikazifanya.
Labda akija mtu binafsi kwamba wewe, nina goma ili hapa, lisikilize, nataka uandike verse.
Ya, likiwa linaeleweka mimi nafanya.
Mm.
Ya, maana mimi kiukweli siwezi nikafanya goma ambalo nikilisikiliza yani kutoka kwake alijakaa poa.
Mm.
Na akikataa, yani yeye akikataa mimi nimkosoe, yani mboreshe.
Mm. Mm.
Mimi hiyo kitu sifanyi. Kwa sababu mimi sitamani kufanya kitu ambacho mtu fulani kazingua alafu mimi nimefanya vizuri. Itaonekana na mimi sijui.
Mm. Inaonekana ni wote tu hao.
Wote wale wale.
Mm.
Ina maana mtu kaharibikiwa na wewe upo, ina maana na wewe vile vile.
Sema ndo kuna ile, sema huyu hapa kuna namna amejitahidi.
Kwenye kuana kupo.
Mm.
Lazima, ni lazima. Unajua ukifanya vitu, yani nyote mkifanya vitu vizuri, kuna kimoja kizuri zaidi.
Yeah.
Ya, kiufupi kitu kwanza yani kiwe kizuri, yani mfanye kitu kizuri, alafu sasa ndio ionekane sasa nani kamuua mwenzie.
Mm. Mm.
Umeelewa eh? Lakini sio eti mwanangu huyu kazingua huyu, ila huyu mshikaji ndo kafanya vizuri.
Ni hapa ndo kaza. Mm.
Hiyo hapa, hiyo mimi sifanyi.
Mm.
Yeah.
Familia na jamii inayokuzunguka inaichukuliaje kazi yako?
Kiukweli mwanzoni ilinipa ugumu sana.
Mm.
Na unajua sisi ambao watoto kidogo na imani zetu za Kiislamu, wazazi hatari sana.
Mm.
Waligoma sana yani. Ilikuwa inafikia mzee anajazwa maneno. Huyo mwanao anaanza muziki, kesho kesho kutwa unatolewa kafara mzee. Kwa hiyo mzee akija anakuja anawaka.
Mm. Anaogopa kafara.
Anatolewa, huyo mwanao kaanza muziki, kesho kesho kutwa unakufa.
Mm.
Sasa ya kidogo nikawa tu mbishi.
Jiandae, unatolewa siku yoyote. Mm.
Nikakaza yani. Ile nini nini?
Mm.
Changamoto iliyokuwepo kwanza ili niwaweze, walikuwa wanalalamika sana shule.
Mm.
Ya, hivyo umeanza muziki shule umalize.
Mm.
Nikaona basi poa, sio mbaya.
Mm.
Nikastop muziki kidogo, nikasoma, nikamaliza. Nilivyomaliza ndo nikarudi sasa kwenye game.
Mm.
Na watu wanaonizunguka kiukweli, baadhi yao wakisikia kabla hawajasikia vitu vyangu, wanasema na wewe leo unaanza kurap?
Mm. Mm. Na wewe kweli.
Lakini wakija kusikiliza kazi wanasema, mwanangu unajitahidi wewe. Wewe kifaa, umekwamia wapi?
Mm.
Hivyo. Kwa hiyo changamoto zipo kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi wananisupport.
Mm.
Wanasupport vya kutosha, maana hata kuna video fulani tulifanya ya kundi, mzee alionekana mle kwenye video.
We.
Yuko nyuma yangu pale, mimi niko mbele.
Mm.
Anakasupport. Yale maneno maneno yote sijui utatolewa kafara nini, akaachana na.
Mm.
Maana sisi kidogo familia yetu mambo ya sanaa tunayapenda sana.
Okay.
Yeye mzee mwenyewe kawaka sana, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaigiza.
Ni mwigizaji by the way, yeah.
Ya, nafikiri unamfahamu mzee mwenyewe.
Yeah, Fazo ni mwigizaji na.
Ya, mzee Mambo.
Yeah.
Yaani sasa anaigiza sana, alafu kwa ananikatalia mimi mwana eti nisifanye mimi madude. Kidogo ilinichoma sana. Ila baadaye akaelewa.
Mm. Okay.
Ya.
Natamani kujua na hili pia.
Kwa kipindi ambacho ulikuwa shuleni, ni kwamba ilikurudisha nyuma au ni kuna madini mengine ambayo ulikuwa unayapata?
Kipindi nilikuwa shuleni kiukweli ambao waliosoma na mimi wanaelewa. Haikunirudisha nyuma kwa sababu uzuri wa bahati cha kwanza nilikuwa ninafanya vizuri kwenye mambo ya shule. Cha kwanza. Alafu cha pili nilikuwa na yaani najitahidi sana. Ule muda ambao mwalimu hayupo, ninafanya mambo haya mawili. Siku moja nawafundisha wenzangu, siku nyingine na rap.
We.
Nawapa burudani mbele kule. Naweka kelele na rap wewe wanaambia wewe umeshakuwa chizi, naambia no.
Vibe.
Vibe yani najizoeza yani nini nifanye kitu mbele ya watu. Kwa hiyo nilikuwa na ugawa huu muda. Nakumbuka kuna kipindi kuna mwalimu ambaye ni brother pia. Alinikuta ninafanya utundu mwingi sana mpaka akanipiga fimbo. Ya kuhusu kuacha kwanza game ili nimalize shule haikunisumbua kivile, bali ilinipa mshamsha nyingine zaidi. Na ilikuwa inanifanya sana ni focus kwamba nikipa matumaini kwamba nikimaliza tu nianze madude yangu.
Ndo uanze kuonesha sasa kile.
Sasa si masela darasani mara wanacheka mara wanafurahi. Nataka sana nije niwadhihirishie sasa yale madude. Kwa hiyo ilinipa sana mshamsha nyingi.
Tuna ako hapa Bongo kuna msanii anaitwa Young Lunya.
Yeah.
Nafikiri unamfahamu. Kuna interview moja iliyokuwa anafanya akasema kwamba imefika stage baba yake anajivunia kuwa na yeye. Kwamba inafikaga stage kwamba faza yake anaweza kuwa yupo na wazee wenzie anambia, "Oya, mimi na mwanangu hatari.
Mzee. Hari.
Ana rap so poa yani acha kabisa." Inafika stage mpaka anaweza akarap nyimbo za Young Lunya na vitu kaa hizo. Wewe hii situation umewahi kui experience?
Kwa wazee wangu mimi. Kiukweli kuanzia baba mama ni wapenzi wa muziki, ila ni wapenzi wa muziki mzuri. Hiyo ni moja. Alafu pili, unajua mzee, wazee kama wale yani afate mambo ya hip hop kurap pagumu sana yani, pafu zake zile zimechoka. Akijitahidi yani ni sekunde 10 kachoka. Kwa hiyo wanapenda tu kusikiliza na wanapenda kunitazama hasa kwenye video. Pale ambapo nakuwa nimetoa kichupa labda video tutakuta wananiangalia afu mimi ndo nakimbia. Sitaki hata niwepo.
Na hapo ndo anasema, pale sema pale ulizingua.
Ngua sana yani, unajua kuna action zingine unahofia mzee akiziona afu na wewe upo unaona hii hamna hii, acha nikatae kidogo. Anaangalia video afu ndo unarudi afu anaanza sasa kukutibua pale kidogo kidogo hii.
Ndo anaanza kuambia kuna ile video yenyewe niliona. Kwanza pale ulikuwa una aibu pale.
Wewe ulifanya nini pale kwanza? Naona wewe ulikuwa na kinywaji alafu au kunywa. Kwa nini? Naambia mzee, unajua vitu mimi situmii. Kwa hiyo kama hivyo.
So vibe lako halitegemei kinywaji chochote.
Kwanza nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Mimi ni mtu pekee ambaye nikiamua kuliamsha naliamsha binafsi. Situmii kilevi chochote na wenzangu naamini wanaelewa hiyo ambao nimefanya nao hizi All Star ambazo nilizozifanya. Mimi ni mtu pekee ambaye nilikuwa naamsha mpaka mtu mwingine anakuja kuniuliza kwenye masikio, "Oya mwanangu, wewe umelewa?"
Umetumia nini babu?
Namwambia, "Oya mwanangu, hii sauti yangu unaona kabisa inafanana na ulevi." Nafanya ha. Akija kisikiliza sema, "Eh, hamna bana, hujalewa." Naambia, "Mimi silewi, nikiamua tu ni kichwa changu na najiendesha mwenyewe. Sasa hivi niliamshe, sasa hivi nitulie."
Kichwa chenyewe kishalewa hicho. Kichwa chenyewe kishalewa hicho sasa.
Unajua kwenye hii dunia bora ujiendeshe hali yako unajielewa mwenyewe.
Okay.
Yaani mfano umeamua sasa hivi mimi hapa napita mtaani naimba imba tu. Yaani wakisema mimi sijali. Na hujalewa wala nini. Umeamua, ya una control mwili wako unavyotaka wewe.
Inabidi uimbe tu.
Lakini ukiwa unafanya kitu mpaka yani msaada mwingine. Siku msaada huo haupo inakuwaje?
Ndo unafeli sasa inabidi.
Panakuwa pagumu sasa. Upo kwenye show mic, ulevi umekosekana. Alafu wewe ni mzee wa hivi au wa hivi.
Kwa hata mvuto namna gani vipi?
Inakuwaje? Hiyo hamna. Mimi vitu mimi sitaki.
Mvuto huu.
Kiukweli mimi vyote sitaki kwa sababu najua madhara yake. Mimi nimeshaona madhara ya hivyo vitu kwa watu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo hivyo vitu mimi waga hata sitamani. Yaani kama mimi hata nikiachwa, lete soda mtashushia.
We.
Sina vitu vingi.
Takunywa soda tu.
Yeah.
Natamani uniambie comment ambayo umewahi kukutana nayo ambayo sasa hii ikasema da, sasa mshikaji mbona kama ananikatisha tamaa sasa.
Kwenye social media mitandaoni sijawahi kukutana na comment yoyote ambayo iliniboa. Ila mtaani unakutana na comment ambayo ni muni mwenzako yani. Mshikaji tu, unajua. Washikaji wana aina hizi mbili. Kuna mshikaji anapenda kukusifu. Na mshikaji mwingine ni mshikaji kabisa lakini anakuboa. Anakwambia wewe hamna kitu.
Utoboe wewe.
Utoboe kwa design hizi. Ila huyo huyo anayesema ni wa kwanza, yaani ukiachia kitu yeye ndo wa kwanza kwenda kukicheki. Kwa hiyo waga nazielewa hizo comment. Ya, kuna comment zingine unakuta zinakuja zinakwambia mwanangu huu muziki au muachana nao au kufikisha popote.
Ila mimi namwambia haya poa, tutaona mwisho itakuwaje. Hivyo tunamwambia hivyo. Kiroho safi, kwa sababu kila mmoja yuko na uhuru wa kuongea, unajua. Hatulipi kodi mdomo.
Kweli.
Yeah.
Hivi hata nikikuamsha saa 8 usiku nikakuuliza wasanii wa hapa unawachukuliaje, wewe unaweza ukanijibu?
Kiukweli wengi wao mimi naona hawana future nzuri. Yeah, ndo ninavyowachukulia. Ni wanapenda tu kuonekana mtaani tu hapa, fulani yule kapita, fulani yule hivi na mademu mademu. Yaani wengi wao hawana future. Na ndio maana wanachelewa. Yeah. Ukiangalia hata mafanikio yao, kuna watu ambao wanafanya muda mrefu wanaenda huko, wanarudi, wanaenda, lakini hauoni chochote. Tofauti na vipamba, viatu, bodaboda, vumbi nyingi, basi. Lakini tuonesha kitu alichofanikiwa hamna.
Kasaco TV, we make it happen.